Tunafungua ofisi, tunaweka kompyuta, nyinyi mna run, si ndio? Na registration ya members. Tunataka kila mtu Bumula akuwe registered member wa DAP. Hapo tumeelewana? Sasa hii program tunaanza tu hapa karibuni. Tumeelewana kabla Kimaeti. Tuanze hapo, si ndio? Tunataka tupambane na hii watu kwa ile njia ambayo hawataamini. Unajua walifikiria sisi ni rahisi. Hapana, sisi sio rahisi vile hao watu walifikiria. Alafu sisi tumeanzisha mpango wa ID registration. Tumekuwa hii maeneo ya Kimaeti sub county, mepiga huko mikutano 4 5. Sasa leo tuko huku, tumeanzia Mabusi, twende Khasoko, twende South Bukusu, twende Kabula. Tunataka watu wa we want to double namba zetu. We want to double them. Tumeelewana? Tunataka tukienda kwa kura minimum tuwe na 150 60,000 registered voters. Hapo ndio tutakuwa sasa kwa meza. Na tunahimiza pia ndugu Mchele, ambia wale ndugu zetu Kanduyi wapi hao watu wetu waregister. Ukienda ndugu zetu wa Kikuyu wameregister paka watoto hata waliwaregister na 17 years. Hey, ikikuwa ngumu anampatia passport. Because you can vote either with ID or a passport. Na passport hata mtoto wa miaka 14 anapata. That's what they are doing. Sasa we want to match their numbers. If we must compete them and win, we must have numbers. Tunaelewana wana DAP? Sasa tukienda hapo chini, mtu yeyote ambaye hana ID card. Sasa sasa hakuna vetting. Mimi nimeleta sasa kwa mlango yako. Wewe hautaenda Bumula ama Kimaeti kutafuta hiyo watu. Mimi nakupangia tu program, ratiba. Wewe ngoja kwako uone itakuja siku gani. Yeah. Na tukitangaza nyinyi mtusaidie kuchukua watu wote wapeleke, mpeleke huko register. Ukikuwa na hitilafu kidogo andikia mimi message. Kwa mahali andika. Sema huyu mtu anatusumbua hapa, huyu registrar. Mimi nitafika hapo kama umeme. Namwambia ni kwa nini unatesa watu wetu? Wewe ndio hutaki watu wetu wakuwe na ID card. The only way we can compete. Bandu be Bumula. Esese ndalolanga sana ta. Tawe. Ndalolanga habweni ao kidogo. Mara the only way we can compete is that we must have numbers. Hey, ese mwasongole 2022 2027. By the way, ise nenyile kuchabuka abana basakhulu bangani. Hey. No. Nenya musongole 2027. Nena mao nono mubola na nono munde khule ta. Sesi nje mbona nene basecha. Hey, sesi ngenda nako kabili busa Gachagua ino kuche khurecha nekho. Yeah, zakali kario. Sisi ndu sikhwira ile kitu ambayo inatuua sisi ni viongozi wetu kuwa na uoga. Wari wakenda kimikhiga kemenyeno akukora sina sibi. Yaani mwaka kuja mwaka nenda wanasema nimesimama urais, nimesimama urais. Hakuna. Hakuna. Sasa mimi namuomba munisongole. Munisongole tu kidogo, alafu hapo mbele tupangane. Sawa sawa. Hii kaunti yetu, jamii ya Mulembe, jamii ya mkoa wa Magharibi, tunataka viongozi ambao wanatetea watu wao. Leaders who have interest of the people at heart. Sasa mnaona Nzoia ilikuwa imeenda, saa hii tumepigana, koti imeweka hapo injunction. Sasa wale walitaka Nzoia waambia ngo. Haya. Nyinyi mnafikiria aje? Hao watu wameuza viwanda imeisha. Sasa kiwanja ndege hii, kiwanja ndege hii ya town walikuwa wameweka sell, ilikuwa inauzwa. Nashukuru koti jana, koti imeweka injunction ya kusema hamwezi uza kila kitu. Surely. Eh? Hawa watu yani kama ni kujenga serikali, si kuna kaunti mingi. Mbona wana target Bungoma, wanatuacha maskini kwa nini? Watoto wetu wata inherit nini?
Pan Paper ilienda. Kitinda ilienda. Malakisi Jinari ilienda. BAT ilienda. Mastermind. Aya, Nzoia wanataka ifanye nini? Sasa wamemaliza hiyo yote, wanakuja kuuza airstrip. Sasa nendo maho bali Wamboko mubi kama nakofukirira kweli. Baluma bali Wamboka bonana ne bandu abo sinenya mbone. Yeah. So kufukirira ta hatutakubali. Na tudukia hapo, tunataka kutoa onyo. Kama wewe ni mwekezaji, if you are an investor, mtu akudanganye ukuje ununue airstrip, ole wako. We will not allow you to land. Hiyo pesa wanakutapeli inaenda. Yaani Mumias Rai amepatia watu wetu, wamenunua viongozi. Pan Paper Rai. Nzoia pia walikuwa wamekula pesa Rai, walikuwa wanapatia Rai. Bandu befwe akaba bali kutamba bulime mu town muno bunyala baba 50,000. How? Abele baele Rai nende 50,000. Khufukilila khuriena kama khwamenako. Sasa nyinyi kama viongozi wa mashinani, nataka mpeleke hiyo taarifa hapo chini. Taarifa ambayo iko kali kwamba tusipojipanga hawa wanaume wanataka kutupanga. Na anahakikisha umekithiri na umaskini kabisa. Anahakikisha wewe ni masikini, fukara chochole, hauna mbele wala nyuma. Huyo Moi kama kuno kabara ya mara mwana mubukusu aliwahi. Chua watu wachunge maisha sana. Sisi tumekuwa hapa na viongozi hatari mwangale hapa. Wengi, hata watoto wetu saa hii wako hapa. Wengi. Sasa sisi hatutakubali wale viongozi. Hii ma factory ililetwa na Masinde Muliro. Badala ya airstrip, surely. Mukurere bali muno basebe muno. Ha, kuna kitu kama hiyo. Liye nelisa kanyakana tawe. Hey. This is the start, this is the beginning. Kampeni yetu inaenda kufanywa. Tukipanga mipango yetu yote, tutakuwa tunamuhusisha, tutakuwa tunatembelea pamoja. Sasa mtungoje, leta makompyuta hapo, nyinyi wenyewe mnaenda kurun ofisi, mambo ikienda mbele. Tunataka everywhere ende tupambane na mahali kwingine. Sitaki kumuweka zaidi ya hayo. Namshukuru na mimi kabisa. Na ile msimamo wale, I have never been compromised and I will not. Ngamumbo na muri nendoma ndoma busa. Kila hali yako ta. Na wabunge kazi yao ni kwenda kuchukua mafuta. Ukichukua mafuta, huyo mtu atakuongoza fikra. Omundu alakukula sopinga ta. Be bandu bebumula niye mwanda anonola. Senenya kukimiandu tawe. Mimi naridhika na hiyo na nasema niko sawa.